Choose Dimack, the more it tells you, the less you know.
Dimack Media, the nation's hope.
Hekima huleta ushawishi chanya kwa watu wanaokuzunguka. Bila hekima ni kama mtu anayepiga kelele. Hekima hupima heshima ya mtu. Hekima ndiyo inayoamua uzito na nafasi ya mtu. Hekima itakusaidia kupata haki zako za msingi. Hekima itakusaidia kupata kibali mbele za Mungu. Hekima. Kwa chochote nitakachotaka kukifanya, kama nitaanza moja nianze na wewe, nitakwenda mbili na wewe, nitakwenda tano na wewe, nitakwenda 10 na wewe, nitakwenda 50 na wewe, nitamaliza mpaka 100 na Bwana. Nitaanza na Bwana, tutaishi na Bwana, tutamaliza na Bwana, kwa kuwa tunataka kukutana naye. Bwana, fanya jambo jipya ndani ya maisha yangu.
Nikualike usimame basi, utampigia Bwana makofi mengi ya shangwe wakati mama akisogea madhabahuni. Karibu mama, na Mungu akubariki.
Haleluya, haleluya! Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Ni jioni ya pekee, ni jioni njema sana. Ni njema kwangu, ni njema kwako, kwa sababu tunayo afya ya roho na mwili na tuko mbele zake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko hapa, anaangalia kumhudumia kila mwenye uhitaji. Kwa mimi na wewe kama tunao uhitaji, hebu tukae tayari kupokea, maana yupo kwa ajili ya kuwahudumia walio wahitaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Liko neno la uzima ambalo Bwana ametuandalia katika jioni ya leo. Nikuombe kama tulivyomuomba Mungu, tukae kwa utulivu tukisema Bwana sema ndani ya mioyo yetu, tuko tayari kupokea. Amen. Kuna wakati mtu anaweza akawa anasikia neno ambalo linagonga kabisa moyoni mwake, alafu anapisha anasema hili sio la kwangu, linaenda kwa mwingine. Usifanye hivyo. Ukiona linagonga moyo, mwambie Bwana asante, hilo ndo la kwako. Amen. Amen. Na ninamshukuru Mungu ambaye yuko tayari. Tuko wengi hapa, lakini kila mmoja kwa mahitaji yake atahudumiwa sawa sawa na uhitaji wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki kwa kuwepo katika jioni ya leo. Mungu wetu yupo, anaenda kusema na sisi. Naomba tusimame. Mungu amemwandaa kijana atatuletea neno la uzima katika masaa haya. Ninamwamini Mungu ambaye amemtumia mara nyingi na hata kwamba leo anamtumia sawa sawa na mapenzi yake. Ni mimi na wewe tu kukaa chini, kutulia, kumsikiliza Roho wa Bwana akiwa anasema ndani yetu. Haleluya. Funika macho yako tuombe. Tuko mbele zako Baba katika jioni ya leo. Hatujaja kwa bahati mbaya, lakini tumekuja kwa sababu liko kusudi lako katika jioni ya leo. Ninakushukuru Mungu kwamba hatujaja tu kama kuja, lakini liko kusudi lako. Sema na mioyo yetu Bwana katika jioni ya leo. Tumie mtumishi wako kama tu. Roho Mtakatifu kinena ndani yake, nasi tuko tayari kupokea kwa utukufu wa jina la Yesu. Ninakushukuru kwa wote ambao wameketi mahali hapa kwa ajili ya kupokea. Asante Roho Mtakatifu, uko tayari kumhudumia kila mmoja sawa sawa na uhitaji wake. Ninakushukuru we Mungu wa mbinguni. Asante kwa upendo wako, tuhudumie kama upendavyo katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Basi makofi mengi yatakuwa yanamwendea Mungu wa mbinguni.
Hallelujah. Hallelujah.
Namshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi nyingine tena. Ni jioni nzuri, tuko mbele zake na kila mmoja ana hitaji lake binafsi kukutana na Mungu. Ningetamani nisikie kelele na shangwe za watu ambao wamekuja wanatamani kukutana na Mungu. Nitazungumza mambo mawili ya muhimu sana, mahitaji makuu ya msingi kwa kila mwamini anayemwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mahitaji makubwa mawili. Ulimwengu unatafuta watu wenye mambo haya mawili ninayokwenda kuyafundisha jioni ya leo. Ninatamani zaidi tuweze kujifunza ili tuweze kufahamu, tujipatie hekima inayoweza kutusaidia kuongeza ufanisi katika mengi tunayofanya kwenye maisha yetu. Sitakuwa na vifungu vingi, ni afadhali tukaelewa machache lakini tukayaelewa sana na yakawa na sehemu kubwa ya kutusaidia kwenye maisha yetu. Wakorintho wa kwanza sura ya pili pale. Wakorintho wa kwanza sura ya pili, tuanzie mstari wa kwanza. Ni mambo ya muhimu sana Mtume Paulo anayazungumza kwa kanisa lililoko Korintho. Amekuwa akiyajibu maswali mengi yenye kuleta utata mkubwa, na kwa hekima na akili ya kipekee ambayo Mungu alikuwa amemjalia Mtume Paulo, ameweza kuleta vitu vya msingi sana ambavyo ni muhimu katika muhimili wa fundisho la Kikristo katika imani. Mstari wa kwanza anasema, basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima. Maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulubiwa. Maneno mazuri sana, naamini uko na Biblia yako, tufuatane pamoja ili uweze kuelewa vizuri zaidi ambacho tutakuwa tukizungumzia jioni ya leo. Nami nalikuwapo kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Na neno langu la kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Maneno haya yana maana gani? Kuanzia mstari wa kwanza anaeleza vizuri zaidi kwamba hakuja kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima ya kibinadamu. Ziko busara na hekima za kibinadamu ambazo baadaye katika mahali pengine anaeleza vizuri zaidi kwamba mbele za Mungu ni upumbavu, kama vile ambavyo wakati mwingine hekima za kimungu zinaonekana ni upumbavu ukipima katika mzani wa hekima za kibinadamu. Anasema, maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu. Hebu tuseme Yesu. Yesu Kristo naye amesulubiwa. Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu. Anajaribu kutuleta kwenye uhalisia, kutofautisha alikuja kwa gia gani.
Si kwa hekima ya kibinadamu, wala hakukuweko na chochote cha kibinadamu ambacho kingewafanya hawa Wakorintho waweze kumsikiliza na kushawishika na kila ambacho Paulo alikuwa anakifanya, alikuwa anakizungumza kwa wakati huo. Anaeleza udhaifu aliokuwa nao na hofu na matetemeko mengi. Pamoja na kwamba alikuwa ana ujuzi na hekima ya ajabu sana, kwa habari ya hekima ya kibinadamu alikuwa ni mtu mwenye uwezo mkubwa na uelewa mkubwa mpana sana. Elimu yake ilikuwa ni kubwa mno, lakini anasema sikuja kwenu ili nijenge imani yenu kwa msingi wa ufasaha wa maneno. Hapana. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Kwa nini? Mstari wa 5, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Jambo la kwanza la muhimu sana ambalo watu hulitafuta, wafalme wanalitafuta, kila mmoja analitafuta liweko nyuma yake katika maisha yake, ni kitu kinaitwa nguvu. Hebu tuseme nguvu. Nitazungumza mambo mawili. Jambo la kwanza nguvu, jambo la pili hekima. Jambo la kwanza nguvu, jambo la pili hekima. Mtu yeyote ambaye amefanikiwa katika maisha haya tuliyonayo, aidha anafanya kazi ya Mungu au anafanya mambo mengine, katika sekta yoyote aliyefanikiwa sana kupita kawaida, nyuma yake ni lazima kuna nguvu inayomsupport katika mafanikio aliyonayo. Kuna viwango vya mafanikio, kuna viwango vya matokeo ambavyo havitegemei elimu ulionayo, havitegemei viwango vya kawaida vya kibinadamu. Vinakataa, haviwezi kuzaa mafanikio na matokeo ya namna hiyo. Viko viwango ambavyo ni katika ulimwengu mwingine. Lazima pawepo na nguvu, lazima pawepo na nguvu upande mwingine inayosupport, inayopush kuleta matokeo na mafanikio yanayoonekana. Mtumishi wa Mungu yoyote yule anayetumika katika ishara na maajabu sana, lazima ujue nyuma yake iko nguvu kutoka katika roho. Na nguvu hizi ziko za aina mbili tu kubwa: nguvu katika ufalme wa giza na nguvu katika ufalme wa nuru. Nguvu katika ufalme wa giza kuna taratibu zake na kanuni zake na masharti yake, na pia nguvu katika ufalme wa nuru kuna kanuni zake na taratibu zake na masharti yake vile vile. Na kwa kuwa kila nguvu iko katika kampeni kudhihirisha utukufu wake hapa duniani, na ndio maana tunakuwa na matokeo ya aina tofauti tofauti na system tofauti tofauti. Mifumo iko tofauti kwa sababu ya nature, ya asili ya nguvu inakotoka. Katika ufalme wa giza iko namna ambavyo shetani anapiga kampeni ili wanadamu waweze kumpokea, na nguvu ya shetani ili iweze kudhihirika kufanya kazi hapa duniani ni lazima ipitie kwa mwanadamu. Haiwezi kufanya kazi kama mwanadamu hajaruhusu, hajafungua mlango nguvu iweze kuingia. Nguvu za kipepo zina malango yake. Nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu aliye hai zina malango yake. Na yote haya yanategemea na imani ya mtu huyu. Tulizungumza hapa siku chache zilizopita kwamba katika nafsi ya mwanadamu kuna sehemu ambayo Mwanadamu amepewa nafasi ya kufanya maamuzi, will power, nafasi ya matakwa, mapenzi yake, nini anachotaka, nini anachokihitaji kwa wakati huo, tamaa zake na shauku zake binafsi, sehemu ambayo hata Mungu mwenyewe hawezi kukuingilia. Na ndio maana anakupa maarifa, anaweka bayana mambo kwamba njia hii inaelekea huku, njia hii inaelekea huku, njia hii inaelekea uzimani, njia hii inaelekea mautini. Kazi ni kwako kuchagua. Hawezi kukulazimisha ukajikuta tu uko kwenye njia iliyo nyembamba wakati akili yako haijaruhusu kwenye will power, kwenye nafasi ya mapenzi, kwenye nafasi ya matakwa. Kwa hiyo ni lazima iruhusiwe. Inaruhusiwaje? Kwenye nafsi yako. Akili yako ikisha pembenua, ikisha chakata na kuchuja taarifa unazofahamu kuhusu nguvu hizi, ndipo nafasi yako ya kufanya maamuzi itakapotendeka, ndipo nguvu hii inaweza kufanya kazi. Nguvu hii ina milango tofauti tofauti kadha wa kadha. Nizungumze baadhi kidogo ya vitu ambavyo vinaruhusu nguvu za giza kuingia na kudhihirika kwenye maisha ya mtu. Jambo la kwanza, kukosa maarifa. Kukosa maarifa. Neno maarifa katika lugha ya Kigiriki imetafsiriwa kama nuru. Kwa hiyo kukosa maarifa ni sawa na kuwa na giza ambalo tunaweza tukasema ujinga. Ujinga unamruhusu shetani kwenye nafasi ya maisha ya mtu na kuchukua nafasi na kudhihirisha matokeo yake. Kuto kujua ni tatizo kubwa. Katika Hosea anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maangamivu yanaletwa kwa sababu ya kukosa nini? Maarifa. Anayefanya kazi ya maangamivu ni nani? Ni adui mwovu shetani. Anapata nafasi kwa sababu hakuna maarifa pale ndani. Jambo la pili ni mtazamo hasi. Mtazamo hasi. Ninaposema mtazamo hasi, mojawapo ni mfano hofu, mashaka, wasiwasi, wivu, hasira, lawama, husuda, masengenyo. Hivi vitu vinatoa mlango wa adui kupata nafasi kuingiza nguvu isiyokuwa ya kawaida inayoleta uharibifu. Uchungu moyoni, hasira moyoni, vidonda moyoni vinampa nafasi shetani ya kudhihirisha nguvu inayoleta uharibifu. Mambo yanaanza kuharibika, tunaanza kuona matokeo kwa nje, mambo yanaharibika. Hatupaswi kuvamia matokeo tuanze kulitibu hili baada ya lingine. No, lazima turudi nyuma kujua kwamba imekuwaje kuwaje mpaka adui amepata nafasi kuleta haya ndani ya mtu huyu. Namna rahisi na njia rahisi kabisa ya kudeal na nguvu za giza, nguvu za kipepo na falme na mamlaka. Jambo la kwanza ni lazima utibu mahali ambapo ameingilia, ujue ameingia katika mlango gani.
Kienda sana huko muda wetu haututoshi. Nije katika nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zinapata nafasi kwa mtu kuamini. Warumi anasemaje? Kwamba kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu. Kwa kumwamini Kristo, nami anasema kwamba sitawaacha yatima, nitawaletea msaidizi. Baadaye wakati anazungumza na wanafunzi, pokeeni nguvu, pokeeni Roho Mtakatifu. Ile nguvu haiwezi kuelezeka kwa hali ya kawaida ya kibinadamu. Hakuna lugha inaweza kuelezea jinsi inavyofanya kazi. Ni nguvu inayofanya kazi juu ya uwezo wa akili ya kawaida ya kibinadamu. Hakuna science inaweza ikapima kiwango cha hii nguvu, kwa kuwa imezidi, imepima, imepita, iko nje na uwezo wa kawaida wa asili wa kibinadamu. Nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu huja na kudhihirika pale ambapo tunaweza tukampatia nafasi ya kutosha Roho Mtakatifu kufanya kazi ndani yetu. Nguvu za Mungu. Mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kupokea nguvu ni matokeo, ni baada ya kujiliwa, kujazwa na Roho Mtakatifu. Kwenda huku na kule kushuhudia na ishara na maajabu kuambatana na hawa watu ni matokeo ya ile nguvu iliyoko nyuma yao. Ninapohubiri na miujiza na ishara zikatendeka, ni kwa sababu ya nguvu iliyoko nyuma inayosupport ninachokifanya. Moyoni mwangu nimeliweka neno la Mungu, nimejaza neno la Mungu, akili yangu imejawa na neno la Mungu. Nitakachokitamka mimi sina uwezo wa kukileta katika uhalisia, ila ninapotamka uzima, iko nguvu nyuma yangu inayoumba uzima mahali ambapo hapakuwa na uzima. Nitakapoweka mkono juu ya mgonjwa naye akapata afya, anapata afya si kwa sababu yangu mimi, lakini ni kwa sababu ya nguvu iko nyuma inayofanya sayansi ya hali ya juu ambayo hakuna mwanadamu anaweza kuielezea, kansa ikapona. Hii nguvu ni maalum kwa ajili ya kufanya mambo maalum. Nguvu hii kuingilia kati ni pale ambapo akili zetu zimeshindwa. Kuna jambo ambalo hata madaktari hawawezi kulifanya, kwamba akili zao zimefika hapo, uwezo wao umefika hapo. Nguvu ya Mungu pekee ndiyo yenye uwezo wa kuchukua nafasi, ndipo inapoanzia kufanya kazi, sio inapoishia, sio katika ubora wake wa hali ya juu, hapana, ndipo inapoanzia kufanya kazi. Wakati mwingine nikisoma maandiko nasema kwamba tazama, nguvu zote na mamlaka yote nimekabidhiwa mimi kwa Kristo ambaye huyo anaishi ndani yetu. Alafu upande wa pili, wakati mwingine wa Kristo tunafika mahali kwa sababu ya ujinga, kutokujua kiasi cha nguvu tulionayo na uwezo wa nguvu tulizonazo ndani yetu ambako anaishi Kristo, tunaweza tukajaribiwa kushawishika kutamani matokeo ya nguvu za upande mwingine. Kufika mahali Mkristo anaweza kaona hofu, anapata woga juu ya nguvu za shetani, wakati tayari Kristo alikwisha kuyatoa mamlaka yote yako katika mikono yake. Maana yake tunachoshawishika nacho au tunachotishiwa nacho sio nguvu halisia, kwa kuwa tayari Kristo alikwisha kunyang'anya hata funguo za kuzimu na mauti, yuko nazo. Na baadaye anasema ninakupa wewe funguo, tazama nimekupa funguo za kuzimu Kanisa linafika mahali kuwa na mamlaka ya hali ya juu zaidi ya nguvu za giza na kuzimu. Ushindi wetu tayari ulikwisha kuwekwa bayana kwamba tuko katika majaribu, tuko katika changamoto, tuko katika wakati wa kupimwa, lakini Kristo alikwisha shinda. Tunatembea na Kristo ambaye amekwisha shinda. Maana yake tunachojaribiwa nacho ni kitu fake, wakati tuna original power iko ndani yetu. Nitakuja zaidi kuzungumza hapo. Hii nguvu inachukuaje nafasi ndani ya mwamini? Ni pale tu anapofungua moyo wake. Anasemaje? Tumekuwa tukizungumza siku chache zilizopita hapa kwamba Yesu anasema hivi katika kitabu cha Yohana pale sura 7 mstari wa 36 37, utasoma vizuri kwa muda wako. Anasema yeyote aonaye kiu aje kwangu anywe, akiamini kama maandiko yalivyokwisha kunena, mito ya maji yaliyo hai yatatoka ndani yake, out of his belly, huku ndani, kutoka kwenye mizizi yako. Pale utakapofungua moyo wako na kumkabidhi Bwana kila kitu. Marko 12 mstari wa 30 na 31 pale anaeleza vitu vya msingi sana. Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote. Maana yake kwa kila kitu ulicho nacho. Utoe mwili wako, uitoe nafsi yako, uitoe roho yako, ndipo unapoweza kuona haya mambo. Ndipo unapoweza kuona udhihirisho wa nguvu za Mungu katika kiwango ambacho kimepita levels za kibinadamu. Ndani yake kutatoka mito ya maji yaliyo hai. Ulimwengu unatafuta mtu mwenye nguvu. Tafuta superstar yoyote anayeonekana superstar hapa duniani, nyuma yake iko nguvu, aidha nguvu ya shetani au nguvu ya Mungu. Mawili tu. Shida yetu ni kwamba katika upande wa giza, nguvu za giza sio tu kile tunachokiona kwa nje, labda kutoa wanyama, kutoa kafara na nini na nini na nini, lakini na cost maisha yao. Kuna wengine kila siku usiku lazima aende kalale kaburini. Wanafanya mambo ya ajabu, mambo mengine ya ajabu sana, lakini ni kama kulipa fidia ya ile nguvu inayofanya kazi huku nyuma. Na akijisahau tu, mambo yanaweza kugeuka kwa siku moja. Kila kitu kinaweza kuharibika kwa siku moja. Ni nguvu ambayo unavuma kwa haraka, unapata kila kitu ulichokuwa unakihitaji kwa haraka. Na kama kanuni zinavyotueleza, chochote kinachopatikana kwa haraka kinapotea kwa haraka, na mwisho wake ni aibu na maangamivu mazito. Kwetu sisi tumepokea nguvu ya pekee sana, tuna nguvu ya ajabu sana, lakini tumefeli kuitambua. Jambo la kwanza. Jambo la pili, tumefeli kuimaintain, kuiendeleza iweze kuendelea kufanya kazi ndani yetu. Namba tatu, tumefeli kujua kwamba hii nguvu ina uwezo wa kutupeleka wapi. Wapi ninaweza nikaitumia hii nguvu? Wapi ninaweza nikajidai na hii nguvu? Wapi, katika maeneo gani hii nguvu inaweza kuwa msaada wangu? Inawezekana sio wote ambao tumepata nafasi ya kwenda shule na kupata elimu ambayo tulikuwa tunahitaji. Inawezekana sio wote ambao tumepata mazingira sahihi ambayo tulikuwa tunayafikiria kwamba haya yanaweza kuwa sahihi zaidi kunitengeneza kuwa mtu bora, kuwa mtu sahihi ambaye nilikuwa natamani. Kupata vigezo na masharti ambayo wanadamu wengi wanatafuta vinavyoweza kumfanya mtu aonekane mtu. Lakini kuna access moja, Kuna njia moja ambayo inaweza ikampatia mtu nguvu ipitayo kila nguvu hapa duniani: kumpata Roho Mtakatifu, kumpata Mungu na kujua kutumia nguvu iliyoko ndani yake, mamlaka yaliyoko ndani yake, power. Niweze kujua kwamba nitatumia wapi nguvu, niweze kujua kwamba hii nguvu ni kitu cha thamani kiasi gani katika maisha yangu, na nini nifanye ili nguvu iendelee kukaa na kuishi ndani yangu. Nguvu. Tunafika mahali tunaishi maisha ya kushindwa ni kwa sababu hatujaelewa kile kilichoko ndani, nacho pia kinahitaji gharama. Siku moja tulikuwa mahali fulani wakati tunafanya ibada, na bwana mmoja akapata nafasi, tukapumzika chumba kimoja. Kwa hiyo alifikiri tuna enjoy kusema power power na mambo yanatendeka, kwamba unasema tu power power. Unaweza ukakoroma hivyo, alafu na mwisho wa siku ukakuta sauti na kauka na hakuna kitu kilichofanyika. Kwa nini? Kwa sababu kuna gharama. Tukutane usiku wa manane, tukutane alfajiri mapema kabisa kabla kujapambazuka. Pana gharama. System ya maisha, mfumo wa maisha una gharama. Kuna mambo unahitaji kuyabadilisha, kuna mambo unahitaji kupindua, kuna vitu unahitaji kuvikata ili uweze kubaki na hii nguvu. Kila kitu cha ajabu hapa duniani, kila kitu kizuri kina gharama. Usipokuwa tayari kuchukua, kulipa gharama, maana yake ni kwamba utakuwa hauna nguvu. Hautakuwa na historia yoyote hapa duniani. Jina lako halitajulikana popote. Maisha yako yatakuwa hayana sababu ya kuwepo duniani kwa kuwa hauna nguvu. Unaweza ukawa uko sahihi sana katika kitu unachokifanya, lakini bila nguvu hakina maana chochote. Unaweza ukawa mwalimu mzuri, mhubiri mzuri, lakini bila nguvu ndani yake, kama hakuna kitu kinachoonekana, hakuna mtu yeyote atakayekuwa yuko tayari kukusikiliza. Watu wanatafuta ishara, wanatafuta kitu kinachoonekana, lakini matokeo nyuma lazima mchakato. Hakuwezi tu kukawa kuna matokeo bila mchakato. Lazima nyuma pana mchakato, pana gharama inayolipwa. Niende katika jambo la pili, alafu nitakuwa nikimaliza. Hekima. Ninakosa maana halisi sahihi zaidi nikijaribu kuitazama hekima ya kimungu jinsi ilivyo pana, yenye kutisha na kuogofya, iliyobeba mambo mengi mazito ndani yake. Hekima ya kimungu. Mahali pengine anasema hekima ndiye Bwana wetu Yesu Kristo. Mahali pengine anasema mambo ya msingi sana. Wakati mwingine anashindwa kuleta maana sahihi moja kwa moja. Lugha zetu haziwezi kutoa tafsiri ya kile ambacho Mungu anakifanya. Hekima, uwezo wa kujua vitu katika hali isiyokuwa ya kawaida na kuvichakata katika ndani ya ufahamu wa mtu, ndani ya ufahamu wa mtu, kwenye nafsi yake, na kuweza kuja na ufumbuzi. Angalia hekima iliyokuwepo juu ya Yusufu, hekima iliyokuwepo juu ya Mfalme Sulemani, hekima iliyokuwepo ndani ya Daniel. Hekima inaitwa hekima. Hebu tuseme hekima. Hekima. Hekima ni ya muhimu sana. Hekima ni ya muhimu sana. Kuna mahali Mithali anasema hekima ni nguvu zake mwenye hekima.
Ndani ya hekima tunapata nguvu. Hekima ni nguvu. Ndani ya hekima tunapata nguvu. Hekima. Ni hekima peke yake inaweza ikaleta matokeo makubwa katika taifa, katika familia. Mambo yote yanaongozwa kwa hekima. Bila hekima tunapuyanga. Bila hekima tunapuyanga. Hakuna kitu tunakifanya kwa ufanisi bila hekima. Naam, anasema hekima ya kibinadamu mbele za Bwana ni upuuzi, upumbavu. Pumbavu amesema moyoni mwake ya kuwa hakuna Mungu. Hujitegemea mwenyewe na kufanya maisha yake yeye mwenyewe binafsi. Hekima. Haya ni mambo ya msingi sana, ya muhimu sana. Ukiwa na vitu vya namna hii, maisha yako hayako kama yalivyokuwa. Mungu ameahidi kutupatia hekima. Hekima huleta ushawishi chanya kwa watu wanaokuzunguka. Wataona kuwa Roho wa Mungu anaishi ndani yako. Hekima. Wataona ya kuwa Roho wa Mungu anaishi ndani yako. Hekima. Bila hekima ni kama mtu anayepiga kelele. Huwezi kuzungumza jambo lolote, huwezi kufanya jambo lolote la muhimu la maana likaonekana ni jambo la msingi kama huna hekima. Hekima hupima heshima ya mtu. Hekima. Unaweza ukawa mzee, unaweza ukawa mzee kwa umri, lakini kama hekima yako ndogo, hakuna mahali unakwenda. Hekima ndiyo inayoamua uzito na nafasi ya mtu. Hekima ndiyo inayoamua uzito na nafasi ya mtu. Hekima itakusaidia kupata haki zako za msingi. Hekima itakusaidia kupata kibali mbele za Mungu. Hekima. Mfalme Sulemani ameamka asubuhi baada ya kumwambia Bwana kwamba nipatie hekima, mimi ni kijana mdogo na umenipa nafasi hii kubwa, mimi ni mfalme, nitaongea nini mbele ya wakubwa hawa, mbele ya taifa hili? Ninaomba unipatie hekima nijue namna ya kuingia na kutoka. Akasema, wow, umechagua fungu jema, na kwa kuwa hukutaka damu ya adui zako, hukutaka pesa, hukutaka mali, vyote hivi nitakupatia na hakutakuwepo na mtu mwingine mwenye mfano wako. Hizi sio hadithi wapendwa, kama tu tungejua kwamba shina la mema yote tunayoyatafuta yako kwenye mhimili mmoja tu, hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu. Isipokuwa tutatofautiana namna ya kulichukua hili neno na kuliingiza kwenye uhalisia wa maisha tunayoishi. Mara zote huwa namuomba Mungu sana kwamba lengo tu nisione tu watu wanapiga makofi na kushangilia, lakini je, ni kitu gani kinachoingia kwenye maisha yao kinachoweza kubadilisha system, mfumo mzima wa jinsi tunavyoishi na kumwelewa Mungu. Hatuko hapa tu kwa ajili ya kurukaruka na kuwafurahisha watu na kuonekana kwamba tunakwenda kanisani, lakini je, ni kitu gani kinachoingia ndani kinachoacha alama? Sauli amekutana na Bwana, amekutana na Yesu njiani, akapigwa mwanga, akasema, Bwana, ni nani wewe? Akasema, mimi ndiye Yesu unayeniudhi. Ile encounter, ile kukutana na Bwana kuliacha alama, kulileta badiliko la hasi kwenda chanya. Akabadilishwa jina, akabadilishiwa system nzima. Tunaona maisha mengine mapya kwa dakika moja. Siku moja mambo yote yanabadilika. Siku moja. Swali langu, je, ulikutana na Bwana? Shida tuliyonayo katika kanisa la leo ni kwamba Njaa ya kukutana na Bwana, hatuna kiu ya kukutana na Bwana. Ni ile kiu ya kubipu na kujaribisha kwamba labda tunafanya kama lazimishwa na mtu. Ni afadhali sana kutokufanya kuliko kufanya kwa kulazimishwa, au kuliko kufanya bila kujua unafanya kwa sababu gani, kwa ajili ya nini. Kuna mahali fulani tulikwenda kwenye maombi, tumekuja kwenye mkesha wa maombi, alafu tunakuta kuna watu wanaanza kulala usingizi serious. Yani umeacha godoro nyumbani, umeacha mme wako au mke wako nyumbani, umeacha watoto nyumbani, umetembea usiku, umekuja kwenye mkesha, alafu unakuja kulala tena, unalala kwenye kiti. Umeacha godoro zuri nyumbani, unakuja kulala kwenye kiti, na asubuhi inafika umechoka na uchovu mwingi, tena unarudi nyumbani tena kulala. Tuko serious kweli, tunasema tunaenda kumtafuta Mungu, na huyu mtu anakuwa wa kwanza kuangalia watu ambao hawakufika kwenye mkesha. Kuna watu hamji kwenye mkesha jamani, tuje kufanya nini? We ulikuja, ulikuwa unafanya nini? Hekima na nguvu ya kimungu inayodhihirika kwenye maisha yako haihitaji semina kubwa, haihitaji maneno mengi. Watu watajua ya kuwa Roho wa Mungu yuko ndani yako. Kuna kitu cha tofauti, ndio wataanza kupeleleza, bwana huyu ni nini? Huyu bwana yuko kwenye mkesha, huyu bwana anakesha, analalama mbele za Bwana, anamtaka Bwana na nguvu zake. Ndio watu wataanza kuiga unachokifanya, lakini huwezi ukawalazimisha watu kufanya unachofanya kwa sababu tu unafanya. Hapana, watataka kufanya unachofanya kwa sababu wameona matokeo. Kuna nguvu inayotenda kazi nyuma yako, kuna hekima ya kipekee. Ile nguvu ya Roho Mtakatifu inaleta hekima ya kipekee, inaleta maarifa ya ajabu, inaleta kutulizwa, ina uwezo wa kukupa utulivu mahali ambapo ilikuwa sio rahisi kupata utulivu. Ina uwezo wa kukupa ukimya na uvumilivu na utulivu katika amani ya Bwana mahali ambapo moyo wako ungekuwa na taabu na unavuja damu. Inakupa uwezo wa kutulia mpaka watu wanasema tupate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Bwana amejaa ndani yake, hekima ya Bwana imejaa ndani yake, nguvu za Mungu ziko ndani yake. Kuna vitu vinatokea. Hii nguvu katika lugha ya Kigiriki inaitwa dunamis, dynamite. Ni kitu kinachofanya kazi, ni kitu kiko katika mtembeo, nguvu inayoleta matokeo yanayoonekana. Power. Lakini ni aibu sana kwamba tunatishwa na vitu ambavyo sio halisia. Tunatishwa na shetani ambaye hana meno, na simba anayenguruma lakini hana meno ndani yake. Sisi tuna simba wa kabila la Yuda yuko ndani yetu, lakini hatuonyeshi matokeo yoyote kwamba ni nini tulichobeba ndani yetu. Tumebeba nini ndani yetu? Itapelekea Wakristo wadhaifu sana wasiokuwa na sababu zenye mashiko katika wokovu wao, kwamba wako kanisani wanafanya nini, ama wanafanya kazi ya Mungu kwa sababu gani. Ninapata tabu sana wakati mwingine kujibu hili swali. Kuna mtu mmoja nilikutana na vijana wenzangu fulani kusema, unajua tunatofautiana na nahisi kama vile labda mwenzetu, unajua sijui labda we tuko mtoto wa mchungaji. Wanaona kuna ongea fulani, kuna namna fulani unaishi, muonekano, wanasema sawa, lakini kuna kitu mahali, kuna kitu mahali, kuna jambo mahali, kuna jambo mahali. Simuone mtu tu yupo hivi Katika hali yoyote mtu alionayo, lazima kulikuwa na kukutana na Kristo. Ukikutana na Kristo huwezi ukawa kama hivyo. Usingeweza kuchukulia ibada kirahisi kama unavyochukulia hivyo. Usingekuwa, hatua zako za kiroho zisingekuwa hivyo. Zisingekuwa hivyo serious kabisa. Kama kweli kwa umekutana na Yesu wa kwenye Biblia, sio huyu mwingine. Yesu wa kwenye Biblia, Yesu anayeweza kubadilisha jina, Yesu anayebadilisha mtu kwa dakika moja. Anyway, nirudi hapa. Sulemani amekutana na mtihani wa kwanza. Watu wawili wamefanyiana michezo huko, katoto kamekuja pale, kila mmoja anasema mtoto ni wa kwangu. Baadaye akasema haina shida, nipe upanga. Na hapa ndipo mahali penye chanzo cha hekima. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima. Hekima tunaipata katika neno la Mungu peke yake. Neno la Mungu ni upanga. Vitu vilivyokuwa vinafanyika pale vilikuwa ni prophetic, vya kinabii, vya kutueleza kwamba neno la Mungu ni upanga. Leo hii hatuna namna kama hiyo, hatuna sheria na taratibu kama hizo. Siwezi kuchukua panga nataka kukata mtoto. Neno la Mungu ni upanga, lina uwezo wa kutenganisha, kuchambua nafsi na roho peupe, mawazo ya mwanadamu yakawa peupe. Akachukua upanga. Yule mwenye mtoto akasema, no, kama ni hivyo basi afadhali mtoto wangu alelewe na mtoto, hata kama nitakosa nafasi ya kumlea mtoto wangu, basi afadhali apewe huyu mwingine, mtoto wangu abaki salama. Akajua kwamba huyu ndio mwenye mtoto. Hekima. Hekima. Je, hatua zako zinasemaje? Mambo yako binafsi yanasemaje? Ulikutana na Bwana? Ulikutana na Bwana? Na shida kubwa ni kwamba kina Paulo wamefika mahali wanafanya mambo makubwa namna ile mbele za Bwana, katika Bwana wamekuwa mashuhuri na watu mashujaa katika Bwana, kwa sababu walikuwa na msingi, walikutana na Bwana. Shida iliyopo ni kwamba tuna watu wengi katika mwili wa Kristo ambao hawakuwahi kumjua Kristo, hawakuwahi kukutana na nguvu za Mungu za kweli, hawakuwahi kukutana na injili ya kweli, hawakuwahi kukutana na neema yenyewe ya Kristo. Kwa hiyo imekuwa ni mazoea, kwa sababu mtu amezaliwa na sali, basi anakwenda na sali na sali na sali na sali, miaka nenda rudi. Usije ukashangaa baada ya miaka 10 20 huyu mtu akaja kufanya vituko vya mtoto mchanga katika imani. Mpaka jamani, huyu si anasali huyu kila siku. Ni hivyo kwa sababu hakuwahi kukutana na Yesu. Kuna mtu mmoja nikamuuliza wakati tuko shule, nikamuuliza kwamba je, nilikuwa nataka nimsimulie kidogo jinsi ambavyo iliwahi kuwa kwenye maisha yangu, jinsi nilivyokutana na Roho Mtakatifu na jinsi maisha yalivyo shift yakabadilika kila kitu. Nikasema umewahi kukutana na hii hali? Nikaieleza. Akasema hapana. Nikasema na miaka mingapi kanisani? Akasema mimi toka nimezaliwa niko kanisani. Na miaka 25. Na miaka 25. Lakini hajawahi kukutana na huyu Mungu tunayesema Bwana amenikutania. Nimekutana na Bwana. Nimekutana na Bwana. Nimekutana na Bwana. Nimekutana na Bwana. Dunia inatafuta watu wenye hekima ya kipekee inayoleta matokeo ya nguvu isiyokuwa ya kawaida. Shika sana hilo. Jioni leo, sahau mengine yote, lakini shika sana hilo. Nguvu iliyoko ndani yako ni kubwa sana kuliko ile unayoogopa. Mafanikio unayoyatamani, vitu unavyovitamani nje, vina thamani ndogo sana kuliko vilivyomo ndani yako. Asante, mtu mmoja amenielewa. Narudia tena. Mengi unayoyatamani huko nje yana thamani ndogo sana kuliko yale ulionayo wewe ndani yako ambayo hujui kama yapo. Ikifika hali tukafahamu kwamba Mungu huyu Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo aliyegawanya bahari ya Shamu ndo huyu yuko humu ndani. Siwezi kumpima huyu Mungu aliyegawa bahari ya Shamu. Hivi tunafahamu bahari ya Shamu? Wangapi wamewahi kuiona hata kwenye skrini tu? Hata kwenye skrini tu bahari ya Shamu. Nitakuja kueleza vizuri zaidi siku nyingine. Bahari ya Shamu. Huyu Mungu aliyesimamisha hili jua, unaloliona hili jua, nitakuja kufundisha siku nyingine solar system, mfumo wa jua, mpaka jua lisimame, aliyesimamisha jua. Siwezi kumpimanisha na huyu Mungu kwamba leo nikala nyama nikamuona kwamba Mungu amefanya jambo kubwa, muujiza mzito kweli. Nguvu za Mungu kwa kweli, namshukuru Mungu kwa nguvu zake za kipekee. Kwa kweli Mungu amenionekania, maana jana ilikuwa muda mrefu sijala nyama, lakini kwa kweli namshukuru nyama. Nyama. Wapendwa, hebu labda kuna namna nyingine. Nyama, lakini nyama inafika mahali mtu mpaka hata akipata nguo mpya, yani mpaka hata kanisani unajua tu kabisa kwamba hapa kuna kakitu kapya. Yani kwa sababu tu kuna namna fulani anakuwa na amani. Yani kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa kweli kwa kunipa amani. Mungu ni hivi, tunafika mahali tunashindwa kuelewa kutofautisha. Yesu anasema mimi amani nayowapa si kama ulimwengu utoavyo. Kuna viwango, kuna namna tungeweza kufika kwenye viwango ambavyo Kristo alikuwa anatutamani tuweze kufika, tuweze kuexperience amani ambayo iko katika kiwango kingine, sio hii ambayo hata mpagani anaweza kuwa nayo. Sasa tutamwambia nini mpagani ambaye yuko kwenye jumba la kifahari, anabadilisha nguo kama, yani anabadilisha nguo kila siku, anabadilisha magari kama nguo? Tutasemaje? Naye anamuona Mungu na nguvu za Mungu zinashuka na kutiririka. Tufike mahali kwa huyu Mungu aliyegawanya bahari ya Shamu, anayeweza kuwafanya vipofu wakaona tena, viwete wakatembea tena. Haijalishi amezaliwa kiwete, lakini bado nguvu ya Mungu ina uwezo wa kufanya uumbaji, jambo ambalo hakuna sayansi inaweza kufanya, hakuna uchawi unaweza kufanya. Ni Mungu anayestaajabisha. Ni Mungu anayestaajabisha. Powers. Nazungumza nguvu. Musa amekaa jangwani miaka 40, anatoka kule anakuja Misri, anasema waache hawa watu, Bwana anawahitaji, waache waende kumtumikia Mungu wao. Miaka 40 ya jangwani kule anakuja kufanya vitu ambavyo hakuna mchawi aliyeweza kufua dafu. Kila nguvu ina gharama. Usishangilie tu Mungu anayegawa bahari ya Shamu, shangilia na Mungu aliyemtunza Musa miaka 40, anamfundisha miaka 40 katika jangwa. Na shida tulionayo pia, hata wakati mwingine nguvu za Mungu, Mungu anaposhuka, anaposhusha wingu, anaposhusha Roho Mtakatifu na kumpaka mafuta mtu fulani, kumuweka wakfu mtu fulani, haimaanishi kwamba ndio tayari ndio ameshakuwa mchungaji. Wakati fulani nashindwa kuelewa. Wakati mwingine tunatakiwa tuweze kumuelewa Mungu. Wakati mwingine tukiweza kutuliza vizuri hisia zetu na mihemko yetu, tuna uwezo wa kufika mbali sana kwa ramani ya Mungu. Hakuna mahali Mungu amewahi kumuanoint mtu, kumpaka mafuta safari yake mbele yake, basi ameshamaliza kila kitu. Hapana, maisha ya wokovu ni mchakato mrefu. Mafanikio ya wokovu ni mchakato mrefu. Wakati mwingine unawezekana ukaonekana kama vile umepotea kabisa, lakini Bwana anakufundisha, anakupitisha kwenye mapito yanayokunoa kuwa na hekima na nguvu za kipekee za kuweza kustahimili baraka ambazo amekuwekea mbele. Sema amen. Yusufu aliambiwa kwamba wewe utakuwa mkuu katika ndugu zako, utakuwa mkuu katika nchi. Akaona maono, akaota ndoto mara mbili, akawaambia ndugu zake, ndugu zake hawakumuelewa. Kilichofuata sio kwamba kesho yake akawa waziri mkuu. Hapana, huyo sio Mungu wa kukuambia kesho, wa kukuambia kesho utakuwa waziri mkuu. Hapana. Mungu anakuonyesha hatima yako. Alafu baada ya hapo tunakwenda jangwani, misukosuko na mapito mengi, mpaka kufika mahali mtu anakuwa waziri mkuu, bado moyo wa kiungu uko pale pale, hofu ya kumcha Mungu inaongezeka.
Na bado Mungu anatukuzwa zaidi kwa sababu anajua kama si Bwana ambaye angekuwa mkono katika mkono wangu. Yaani ni vitu vya msingi sana. Hallelujah. Daudi amechaguliwa kuwa mfalme, amepakwa mafuta na Nabii Samueli kuwa mfalme. Kilichofuata hapo ni misukosuko. Sauli anamtafuta kumuua kama nini, na baadaye anakimbia, anachepuka, anachepuka, sio kukwepa tu, anachepuka, anakimbia, anakwepa mishale ya mfalme, anamtafuta uhai wake. Lakini kumbuka ni mfalme. Mungu amemwahidia kwamba atakuwa mfalme. Mungu alichokiahidi haimaanishi kwamba kesho kitakuwa hivyo. Anaweza akasema na wewe jambo ambalo linakuja kutimia baada ya miaka 30 ijayo. Unatakiwa kuwa tayari na kuishi kwa imani vile vile kwamba ndugu yangu, ni bado ni kweli, niko hapa ni kweli, niko kwenye mapito ni kweli, lakini bado still Bwana aliyenipaka mafuta, nguvu yake inaishi ndani yangu, bado ananitengeneza. Niko katika process, niko kwenye mchakato, Bwana ananitengeneza. Lazima alichokisema, alichokiahidi lazima kitakuja kutimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa hiyo tofauti ya Mungu wetu, anataka tuwe na mafanikio ambayo tunastahili na tuna uwezo wa kuyamudu na kufurahia. Ukienda huko kwenye system nyingine hii ya nguvu za giza, chap tu, kesho tayari unamiliki ndege 10. Tuko pamoja hapo? Kesho tu, yani tayari maisha yashabadilika sana. Kesho. Kesho tu kwa muda mfupi. Alafu sikilizia muziki unaofuata. Sikilizia muziki unaofuata. Sikilizia karaa inayofuata. Sikilizia jinsi ulivyoharibu maisha yako. Unaharibu maisha yako, unaharibu familia yako, unaharibu na ukoo, unachafua na historia, unachafua na background ya taifa, unachafua, na mwisho wa siku yanakuwa maangamivu makubwa. Ni waseme wangapi Mungu anahitaji kukutana na sisi? Na Mungu akikutana na wewe leo hii, unaweza ukafanyika kuwa mwaka mpya leo hii. Kesho maisha yako na kuendelea yakawa tofauti. Mungu hafungwi na majira. Mungu hafungwi na majira na nyakati. Maamuzi yako leo hii ya kumpa Bwana kila kitu ulicho nacho ndani yako yana uwezo wa kufanya mwanzo mpya. Yesu ametoka pale kubatizwa, Roho wa Bwana ameshuka juu yake kwa mfano wa hua. Sauti ikasikika kutoka juu mbinguni kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikieni yeye. Kilichofuata hapo ni nini? Roho wa Bwana akamchukua Yesu akaenda naye akamuongoza jangwani ili akajaribiwe. Na ukienda jangwani usifikiri kwamba Mungu amekuacha. Shida ya mtazamo tulionao, tunadhani kwamba mambo yanapoanza kuwa magumu, unadhani kwamba Mungu amekuacha. Yale mambo magumu ndio utu uzima wenyewe, ndio Ukristo wenyewe. Tuko pamoja hapo? Hapo ndipo unapoweza kuona sura halisi ya Kristo, kuweza kubaki kuwa na msimamo imara, msimamo thabiti wakati uko jangwani. Naam, kwa uaminifu wote na uvumilivu wote mpaka siku ya mwisho, Bwana atatuma malaika wake kuja kukusaidia jangwani. Ukitoka hapo miujiza inakufuata bila shida, na unajua kwamba hii miujiza inafanyika kwa sababu gani. Napenda sana kilichokuwa kinaendelea katika Biblia. Hakuna kitu kilichofanyika kwa kufurahisha watu. Kila kitu kilikuwa kina maana yake. Ninakumbuka Yesu wakati anafanya muujiza wa pale kwenye harusi ya Kana, divai imekwisha. Yesu akafanya muujiza wa divai. Mara nyingi divai ya mwanzoni ilikuwa tamu zaidi kuliko ile ya mwishoni, kwa sababu ya nature ya zabibu, jinsi mfumo aliokuwa anatumia kutengeneza. Na akatengeneza divai, Akayabadilisha maji kuwa divai, akayaweka kwenye mabarasi, mapipa makubwa, kwa maana kwamba watu hawatatakaswa tena kwa mabarasi, ila watatakaswa kwa damu ya mwana-kondoo. Sema amen. Kwa hiyo haikuwa tu kufurahisha karamu, ilikuwa ni kinabii. Muujiza unafanyika kinabii, elekezo kwa maelekezo maalum kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Ni pale tu utakapokutana na Yesu vizuri ndipo maisha yako yanaweza kubadilika automatically. Wala hakuna mtu atakayekufundisha ufanye hiki, hakuna atakayekusukuma kuja ibadani. Imagine yule kiwete aliyeponywa pale wakati Petro na Yohana wanakwenda hekaluni saa ya kusali. Wamefika pale wakamwambia, Bwana, sisi hatuna chochote tunachoweza kukupa, tutazame sisi hatuna fedha wala dhahabu, lakini hiki tulicho nacho, ile nguvu waliopokea pale siku ya Pentecost, kitu ambacho kilikuwa hakionekani lakini kina thamani kubwa na kina matokeo makubwa kuliko fedha na dhahabu. Akamwambia, kwa jina la Yesu simama juu uende. Akasimama, akaingia hekaluni, akaanza kumtukuza Bwana. Hakuambiwa na mtu nenda hekaluni kamtukuze Bwana. Imagine, hebu fikiria kidogo maisha yake ya kiroho yatakuwaje? Atakuwa ni mtu wa kusukumwa sukumwa kuja ibadani? Naomba tuwe pamoja hapo. Je, huyu mtu atakuwa ni wa kusukumwa sukumwa kuja ibadani? Niambie, yule Bartimayo kipofu, na anajua kabisa uhalisia wa maisha yake jinsi yalivyokuwa yanaendelea, alafu amekutana na muujiza, amekutana na Yesu. Je, kumfuata kwake Yesu kutakuwa ni kwa kusuasua? Maombi yake yatakuwa ni haya ya kuomba na unapiga na muayo? Eti maisha hayo yatakuwaje? Yatakuwaje? Hebu jaribu kutafakari kidogo kwamba kama kuna jambo ambalo Mungu amefanya ambalo hakuna mwanadamu angeweza kufanya, hakuna mtu, hakuna taasisi ingeweza kukusaidia. Unajua kabisa kwamba hapa alikuwa ni Bwana tu, tumaini lilikuwa kwa Bwana tu, na amefanya hivi. Akifanya hilo jambo, ibada zako zitakuwaje? Kumheshimu kwako Mungu kutakuwaje? Mtazamo wako kuhusu Mungu utakuwaje kuwaje? Tunahitaji kukutana na Bwana ili tuweze kubadilisha maisha yetu. Maisha yetu yawe na matokeo makubwa, yenye nguvu, yenye hekima isiyokuwa ya kawaida kuliko hali za kibinadamu. Tusimame juu. Tusimame juu. Hallelujah. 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 Ninazungumza na watu ambao wanaelewa kile ambacho kimewaleta. Kama tulivyozungumza hapo mwanzo kwamba tukimaanisha na kuwa serious mbele za Bwana, kuna mambo mengi sana tungepunguza. Kuna matangazo mengi tungepunguza. Kuna changamoto nyingi sana zingekuwa zilishaisha muda mrefu, kwa sababu tuko katika nyakati za mwisho. Dunia inapotea kama watu wasiokuwa na akili. Sisi kanisa la Mungu tunahitaji kumtumikia Bwana kama vile tumerukwa na akili. Tunahitaji kumtumikia Bwana kama watu waliorukwa na akili. Inahitaji watu wakorofi. Inahitaji watu waliojizira, waliojitoa maisha yao. Sio nusu nusu, mguu pande mguu hivi. Mmoja gizani, mmoja kwenye nuru. Hapana. Watu walionyoka, na hakika tutamwona Bwana akiachilia matokeo makubwa kwa kila kitu tutakachokuwa tukikifanya, isipokuwa mtu mmoja tu mwenye kufungua moyo wake kutoka ndani, kukata mizizi yote, kwamba Bwana chukua nafasi. Anasema yoyote aonaye kiu. Nataka kuomba na watu wanaoona kiu. Basi Yesu ana shida na wenye kuona kiu. Anasema yoyote aonaye kiu aje kwangu anywe. Una kiu gani? Unataka Bwana afanye nini?
Unataka Bwana afanye nini? Liko jambo ambalo hakuna mtu anayeweza kufanya, hakuna mtu anayeweza kuingilia kati, hakuna watu wanaoweza kukusaidia isipokuwa tu Bwana aingilie kati. Naam, akilifanya linatengeneza kitu ambacho kitakupa spidi ya wokovu, kitakuza makuzi yako ya kiroho. Hakuna mtu atakaye kusukuma kuja kwenye maombi, hakuna mtu atakaye kulazimisha kutafuta kulisikia neno la Bwana, maana neno la Bwana ukilisikia kwako linakuwa kama chakula kitamu, linakuwa kama silaha yenye nguvu, upanga wenye makali kuwili ukatao. Neno la Mungu kwako linakuwa asali. Unasikia ni wakati wa ibada, unakimbia, unakimbilia mahali pa makimbilio, sio wa kuvutwa vutwa. Yeyote mwenye kiu, aonaye kiu ajwe. Tazama, maji ya mito yaliyo hai yataanza kububujika kutoka ndani yake. Hayatoki huku, yanatoka ndani yako. Kuna vitu viko huko, kumbe kuna chemchemu imekauka iko huko. Yeyote aonaye kiu, Bwana haleti kikombe, Bwana haleti ndoo moja, anasema mito ya maji yaliyo hai itabubujika kutoka ndani yako, itaanza kufurika kutoka ndani yako, itafurika kutoka ndani yako. Mito, mito, sio mto mmoja, mito ya maji yaliyo hai, mito ya maji ya uzima yaliyo hai itatoka ndani yake kuleta matokeo makubwa kwenye maisha yako, matokeo makubwa kwenye familia yako, matokeo makubwa katika kila kitu ufanyacho. Mtu mmoja mwenye kiu, mtu mmoja mwenye kiu, mtu mmoja mwenye kiu. Kama hauna kiu unaweza kukaa chini, unaweza kufanya chochote unachotaka kufanya, lakini nazungumza na watu wenye kiu. Yeyote aonaye kiu, Yesu anapiga kelele, Yesu akalia kwa sauti kuu, yeyote aonaye kiu, korabosha, yeyote aonaye kiu. Nataka watu wanaoona kiu, nataka watu wanaoona kiu tusogee hapa mbele. Nataka watu wanaoona kiu, wenye kiu, wanaoona kiu. Yesu analia, anasema yeyote aonaye kiu aje anywe, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Yeyote aonaye kiu, there is a power. Iko nguvu. Iko nguvu Bwana anataka kuiachilia. Iko nguvu Bwana anataka kuiachilia. Kuna jambo ambalo Bwana anataka kuona kwamba anakutana na maisha yako, anakutana na moyo wako, jambo linaloacha muhuri. Yakobo amekutana na Bwana, iko alama anaondoka nayo. Paulo amekutana na Bwana, Sauli amekutana na Bwana, kuna alama anaondoka nayo. Sio Sauli tena, anaitwa Paulo. Sio mtenda dhambi tena, amezaliwa si kwa mapenzi ya mwanadamu, amezaliwa kwa mapenzi ya Bwana. Oraboshatanamai rababababasaka. Yeyote unaye kiu, yeyote unaye kiu, maji ya uzima, maji ya uzima yakakate kiu ya shida zako zote, yakakate kiu ya matatizo yako yote, yakakate kiu. Mito ya baraka ikafurike, mito ya baraka ikafurike kwa watoto wako. Ninatamka leo mito ya baraka ikafurike katika kazi yako, mito ya baraka ikafurike katika shamba lako, mito ya baraka, mito ya baraka, mito ya baraka. Ikiwa uko tayari kukata mizizi yote, ikiwa uko tayari kusurrender kila kitu kwa Bwana, kwamba Bwana chukua wewe, tawala wewe maisha yangu, tawala wewe, chukua wewe Bwana, chukua wewe namna ninavyohisi, namna ninavyofikiri, namna ninavyotenda kazi, chukua wewe Bwana, tawala wewe Bwana, uniongoze, hatua zangu ziongozwe na wewe kwa chochote nitakachotaka kukifanya. Kama nitaanza moja, nianze na wewe, nitakwenda mbili na wewe, nitakwenda tano na wewe, nitakwenda 10 na wewe, nitakwenda 50 na wewe, nitamaliza mpaka 100 na Bwana. Nitaanza na Bwana, tutaishi na Bwana, tutamaliza na Bwana, kwa kuwa tunataka kukutana naye. Bwana, fanya jambo jipya ndani ya maisha yangu. Mwambie Bwana fanya jambo jipya. Mwambie fanya jambo jipya, lile ambalo hakuna mwanadamu awezaye kufanya, lile walilokukatia tamaa. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana kwa kiu ya dhati kutoka ndani ya moyo wako. Bwana atasababisha mito ya maji ya uzima ndani yako.
Korabosatanama korababababasaka. Paza sauti yako, achilia kila kitu kutoka ndani, achilia kila kitu kutoka ndani. Operation Bwana anafanya kutoka ndani, anageuza maisha kutoka ndani. Karababababababasaka, anageuza, anageuza, anageuza. Ni Bwana wa mageuza, anabadilisha, anageuza, anageuza, anageuza. Korababababasaka. Ninaamuru mabadiliko, ninaamuru mageuzi, mito ya maji ya uzima, mito ya maji ya uzima, karabosapa, mito ya maji ya uzima, mito ya maji ya uzima. Asiweko anayetoka mkavu, asiweko anayetoka mkavu, awepo mtu atakayetoka na ushuhuda, atakayetoka na alama ya kwamba Bwana amenibadilisha, mimi si yule tena, mimi si yule tena, mimi sio wa jana, mimi ni mtu mpya. Korabosatanama, mimi ni mtu mpya. Iraboshata, mimi ni mtu mpya. Bwana akabadilisha ufahamu wako, akabadilisha mtazamo wako, akabadilisha fikra yako, akabadilisha kiroho chako, akabadilisha kiwango chako, akabadilisha kupeleke hatua kwenda hatua, akupeleke imani hata imani, akupeleke utukufu hata utukufu. Inafika mahali hujali nani atasema nini, hujali nani anakutazamaje, hujali nani atafikiria nini. Unachojali kwamba mimi na Bwana, mimi na Bwana, mimi na Bwana wangu, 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 mimi na Bwana wangu. Power in Jesus my name. Receive the power, receive the power, receive the power and divine wisdom. Cry for wisdom. Oh, shatarama. Cry for wisdom. Mlilie Bwana, mwambie Bwana, kichwa changu hiki kikajawe na hekima yako, kikajawe na maarifa yako, kikajawe na maarifa yako. Haijalishi ukwenda shule, yako maarifa Bwana anaachilia. Iko hekima Bwana anaachilia ambayo hakuna chuo kinaweza kutoa. Iko elimu Bwana anaachilia ambayo hakuna chuo kinaweza kutoa. Na mataifa yatakuja kutafuta hekima kutoka kwako, yatakuja kutafuta kuomba ushauri kutoka kwako, yatakuja kutafuta dira, kwa kuwa Roho Bwana anaishi ndani yako, kwa kuwa umeona roho wa hekima, roho wa maarifa, roho wa ubora ndani yako. Korabosatana mahai Debosata Erebosa Kora baba baba Kora baba baba Ora sata. Jesus my name. Unaweza ukasimama ukarudi kukaa. Neema ya Bwana, nguvu za Mungu ziko ndani yako. Chemichemi iko ndani yako. Chemichemi inabubujika ndani yako. Nenda kaifungulie zaidi nyumbani. Nenda kaifungulie zaidi nyumbani. Amka usiku wa manane, fungulia chemichemi. Mito ya baraka ielekeze kwa watoto wako, ielekeze kwenye kazi zako, ielekeze katika shamba lako, ielekeze kwa chochote ufanyacho, ielekeze kwa mumeo, ielekeze katika ndoa yako. Bwana atafanya jambo jipya in the name of Jesus. Kuna vitu Bwana alikuwa akifanya ndani ya watu hapa. Kuna mambo ambayo Bwana amefanya. Piga kelele nyingi na kumshukuru Bwana kwa kila ambacho amekifanya ndani ya maisha yako. Siku zijazo utakuja kuelewa kwa nini wakati huu, kwa nini Mungu alileta neno hili saa hii na wakati huu na majira kama haya. Korabausata. Asante Yesu, unayeleta neno lako kwa majira maalum na makusudi maalum. Asante kwa kusema nasi. Asante kwa kutujenga. Asante kwa kutuonya. Asante kwa kututengeneza. Asante kwa uwepo wako. Asante kwa nguvu zako. Asante kwa hekima yako Bwana. Tuseme nini? Tunakushukuru. Tuna neno moja, tunasema asante kwa ibada hii ya jioni ya leo. Asante Bwana. Leo hii Kuanzia leo hii Bwana, tukaone madhihirisho ya nguvu zako na utukufu wako katika maisha yetu yote yaliyobakia. Siku zote zilizobakia zikawa ni siku za kuhesabu maajabu yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, in the name of Jesus Christ. Pe Bwana makofi mengi ya shangwe. Pe Bwana makofi mengi ya shangwe na ushindi. Asante sana kwa usikivu wako. Asante sana kwa kutoa nafasi hii kumsikiliza Mungu na kufungua moyo wako kupokea mbegu kutoka kwa Bwana. Hii ni mbegu kutoka kwa Bwana. Hii ni mbegu kutoka kwa Bwana. Inahitaji kuendelea kupalilia, inahitaji kuendelea kumwagilia, inahitaji kupata mazingira mazuri. Tunza vizuri, itazaa kwa wakati wake. Mungu akubariki sana.